Mechi ya Azam na Yanga itachezwa saa 10 za jioni tarehe 27 pale Azam Complex, na viingilio tayari vimekwisha wekwa bayana ya kwamba VIP itakuwa ni shilingi 10,000 wakati majukwaa mengine ya kawaida itakuwa ni shilingi 7,000.
Awali tuliambiwa mechi hii itachezwa saa 1, sasa imekuwaje tena imerejeshwa saa 10?
Mchezo utakuwa ni saa 10 za jioni kama ilivyo kawaida, na kama ambavyo unafahamu kwamba vinaangaliwa vitu vingi kuelekea katika mchezo huo. Unajua kwamba ni mchezo ambao unapewa mashabiki wengi, kwa hivyo imepangwa kwamba mchezo utachezwa saa 10 za jioni. Utakumbuka kwamba mechi ya aina kama hiyo na kwamba uzito kama huo ambao Simba walikwenda kucheza kule Chamazi, pia ilipangwa kucheza saa 1 usiku, lakini akarejeshwa kucheza saa 10 za jioni. Hivyo na hivyo watacheza saa 10 za jioni na sio saa 1 ya usiku.
Sawa, tuambie majina yaliyotumwa ya waamuzi.
Katika upande mwingine shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF lenyewe kwa waamuzi ambao watacheza hiyo mechi ya Yanga ya Tanzania dhidi ya St. Louis ya Sisha, mchezo utakaochezwa tarehe 10 mwezi wa pili, ambapo mwamuzi katikati ni kutoka Ethiopia Tadesse Aseret, lakini akisaidiwa na waamuzi wasaidizi namba 1 na namba 2 wote kutoka Ethiopia, Tigo Bizaa Berendei ambaye atakuwa ni msaidizi namba 1 na msaidizi namba 2 atakuwa ni Kinse Yilma Kinse, naye pia vile kutoka Ethiopia. Lakini mwamuzi wa mezani ama mwamuzi wa akiba atakuwa Amanuel Haile-Selassie Worku naye kutoka Ethiopia, na kamishna atakuwa Francis Leni Ndidi. Kwenye mchezo wa Simba ambao wao watakuwa wanacheza dhidi ya timu ya Gendarmerie kutoka pale.